Maisha yako hayatabaki kama alivyo. Yesu Kristo yupo mahali hapa. Naomba uzisikie habari hizi, kwa sababu kila aliyezisikia habari hizi na kuzipokea, maisha yake yanabadilika. Kama ulikuwa hauwezi, unaanza kuweza, kwa sababu ni habari zenye uwezo wa kifalme. Biblia katika kitabu cha Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kwa nini habari hizi hazichuji? Ni habari za neno la Mungu, na tunaposema neno la Mungu, wengine wanasema labda ni Biblia. Biblia tu ni jina, lakini maneno yaliyoandikwa ndio maneno ya Mungu. Na kwa nini maneno haya hayaishi? Maneno haya yanadumu kale na kale. Maneno haya ni leo, jana na hata milele. Na kwa nini yanadumu? Ni kwa sababu maneno haya ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu neno anayezungumziwa mahali hapa sio mwingine tena, ni Yesu Kristo ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye alikuumba wewe. Hivyo tunapokuletea habari hizi, tunaleta habari za Mungu wako, hivyo ni lazima uzisikie, kwa sababu usipozisikia umemkataa Mungu, na aliyemkataa Mungu ina maana amekataa uzima wa milele. Biblia inaendelea kusema kwamba pasipo yeye hakikufanyika chochote. Biblia inasema kwamba huyu neno alikuwa kwa Mungu. Biblia inasema palitokea mtu mmoja ametuma kutoka mbinguni, ambaye huyu alikuja kuwa mtangulizi wa hili neno lilokuletea. Na yeye sio mtu mwingine, ni Yohana Mbatizaji asemaye, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Leo nimekuja kama Yohana Mbatizaji nakwambia ndugu yangu, tengeneza njia zako, maana mfalme wa falme anakuja kuhukumu dunia, na kila sikio ambalo haikusikia habari zake litahukumiwa katika ziwa la moto. Biblia inaendelea kusema kwamba alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Leo kusudi la hili neno linalokuletea, ninakuletea neno ambalo linakufanya uwe mwana wa Mungu. Baada ya Adamu na Hawa kuasi, dunia ikaingia katika uovu, dhambi haikuwepo. Tunaona dhambi inakuja, mauaji hayakuwepo, lakini kwa sababu ya dhambi Kaini anamuua Habili. Kwa sababu ya dhambi na ndugu wapendani, kwa sababu ya dhambi wachawi wanaweza kukuloga, lakini neno lililokuletea ikufanye kuwa mwana wa Mungu. Na ukisha kufanyika mwana wa Mungu, unaipokea nuru, na hiyo nuru ndiyo Yesu. Yesu ni nuru ambayo inang'aa gizani, giza haliwezi. Ukimpokea Yesu, maisha yako yanabadilika. Wachawi walikuwa wanaweza kukuloga, lakini hawatakuloga tena, kwa sababu umebeba jina kuu, jina Yesu Kristo. Biblia.